Ah, Bibi Zubeda.
Aka.
Naona samaki wanatoka tu.
Asa wataachaje kutoka na mimi ndo Zubeda? Watatoka kama mvua.
Sawa sawa.
Haya, niambie kulikoni saa hizi kwangu?
Ukiuona huu mguu basi ujue nina shida.
Haya, shida gani?
Sikiza nikwambie. Shida yangu kuhusu huyu mpangaji mwenzio.
Nani tena? Maana humu ndani kuna wapangaji top.
Ah, si huyu Chamoyo?
Aka. Chamoyo huyu? Huyo Chamoyo tushamtia uchizi, tushamtia utaila. Na ni teja kuliko unavyofikiria, mpaka masufuria anabeba. Nimfanye nini unataka?
Mimi nataka unyayo wake.
Unyayo wake kiongozi wangu? Wewe unashinda naye, unakaa naye huko mtaani. Umeshindwa nini kuchukua unyayo wake?
Ah, huko mtaani huko macho ya watu wengi. Wewe ndio upo karibu sana na huyu mtu hapa. Kwa hiyo ni rahisi kupata.
Nimekuelewa kiongozi wangu. Unataka kwa lini nifanye kazi hiyo?
Mimi hata sasa hivi.
Sasa kwa leo nina kipengele kingine. Na mtu nataka nimkaange hatari. Wewe kazi yako tukutane baadaye kabla jua halijatua pale njia panda.
Wamekwisha.
Wamekwisha sana. Si unaniaminia kiongozi wangu?
Mimi nakuamini.
Asante. Siwezi kukufanyia kazi mbovu.
Sawa sawa. Vinyamsisi.
Yeah. Wamekwisha.
Mashabani.
Mama.
Hivyo visamaki vipike vizuri mwanangu. Maana hela nilikoipatia mwanangu, Mungu mwenyewe ndo anajua. Yaani hatari kweli. Hivi ya maisha mwanangu mpaka lini?
Kiukweli mama, maisha ni magumu hapa.
Yaani kula yetu sisi imekuwa kama kujikwaa. Hapana kwa kweli.
Yes, familia ya moto yani, eh? Naona kama mnajikadiria nini, mixer mnaandaa maakuli, yani mnajisikia furaha, mnajisikia baridi yani. Wala mjui mimi niko wapi, nafanya nini, au nimetupwa kwenye mitalo, au nimetupwa msitu wa pande, au kama vipi niko loji nimekufa, yani hamjui lolote yani. Mimi nawaangalia kweli familia hii. Hii nuksi.
Mashabani, hiki kibweneleo unakielewa kweli?
Mama, mimi namuelewa, lakini ni kweli kama familia tutakiwa tumtafute, lakini hakuna aliyewahi kumtafuta.
Wewe naye nini? Sauti kama mchimba chumvi.
Kobi mkubwa ulikuwa umelizika kabisa, yani kwamba mimi sionekani, afu umechukulia baridi, umechukulia poa. Hivi unajua mimi nilikuwa wapi bi mkubwa? Alafu aloniletea majanga haya mwanao mwenyewe huyu, Hadija Moto. Yeye kaenda kusangala vitu huko kwa bwana wake, kaenda kuiba ma TV sijui madude gani, mimi naenda kuyauza, kumbe vile vitu vina sensa. Mimi nadakwa natiwa kule. Alafu nyinyi mnachukulia baridi tu fresh, yani wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne mmechuna, mnasikia la uongo yani. Kweli babi mkubwa wewe nimeamini mimi sijatoka kwenye utumbo wako. Kama mimi ningetoka kwenye utumbo wako usingefanya hivi vitu yani. Mimi nilikuwa Segerea afu nimetupwa kule fresh. Sema ndio ile kujielezea shemeji, si unajua? Nimejielezea nini kwamba mimi mtu fresh nini, sina noma, sina sangala mbali. Wakaniangalia ule mpelezi akaniambia basi fresh, akanililizi. Baada ya vitu kupatikana. Alafu bi mkubwa anachukulia baridi tu yani.
Wewe naye nini? Wewe mwenyewe si una kilanga? Mtoto mwenye kilanga asomee itima wala alaliwi matanga. Kilanga chako mwenyewe si ndio kimekuponza? Wewe umetafuta kilanga cha mchimba kalanga kwa cha nyumba yake kwenda kupanga, utajijua mwenyewe. Si ulitafuta mwenyewe? Ulitaka sisi tufanye nini?
Kwa hiyo bi mkubwa, hii maisha unasikia fresh tu kabisa kwamba umesikia la kwamba hata ningekufa mimi si lolote si chochote, au vipi bwana, si ndio?
Kwani uko peke yako? Kuna Aziza Moto, kuna Hadija Moto, kuna Bakari. We nani ukifa? Eh?
Ah, fresh. Bi mkubwa. Ah, shemeji tulia, fresh. Bi mkubwa mimi nimekubali. Mimi nimekubali. Humu ndani kila mtu na mbanga zake, si ndio manake?
Hamna shemeji bwana, tusiishi hivyo.
Baridi. Mimi nimekubali. Bi mkubwa, fresh. Fresh. Shemeji tulia, haina noma. Fresh baridi. Mimi nimekubali. Humu ndani nitakuja kujuana na tutakuja kuonana wabaya. Mimi humu ndani natia kibiliti, tunakufa wote humu ndani. Sawa, tulia.
Shemeji.
Fresh, niache shemeji.
Ampigie kibiliti nani bwana? Kofia na masikio kama mbwa. Alafu wewe shobo tu. Wewe unafikiri ukwani kuna sifa? Yaani wa mdomo wako huo ndio maana mumeo kakuolea mke wa pili kwa taarifa yako.
Kutokana una shobo sana. Yaani mama sijui hatujamwona muda mrefu wewe ulimtafuta.
Sasa lakini mama, wewe ulivyoongea vile na mimi niongee vile, angejisikiaje? Eh? Sio vizuri. Inabidi na mimi nimpe moyo, ajisikie vizuri shemeji na yeye.
Kwa
Sio sawa lakini.
kuwa wewe mtakatifu tatu, si ndio maana yake? Tizame kwanza, mdomo kwa kifuniko cha bungo.
Mama, si nimesema nimeomba msamaha lakini.
Msamaha nini? Ndio maana unaitwa Tatu Matope. Binadamu naye anaitwaga matope.
Zulu Natali Masala, Zulu Natali Josetu, Zulu Natali Masala, Zulu Natali, Zulu Natali Masala, Zulu Natali, Zulu Natali Masala, Zulu Natali, aya, Zulu Natali Masala, Zulu Natali, ay, Zulu Natali Masala, Zulu Natali, ay, Zulu Natali Masala, Zulu Natali, ay, Zulu Natali Masala, Zulu Natali, aya, Zulu Natali Masala, Zulu Natali. Unyama njowe, masala unyama njowe, ah, unyama njowe, masala unyama njowe, aya, unyama njowe, masala unyama njowe, ay, unyama njowe, masala unyama njowe, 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 unyama njowe, masala unyama njowe. Oya, oya. Wewe vipi?
Kachamoyo. Safi kakake. Nachota mchanga nisugue masufuria yangu pale.
Ah, kumbe sikiliza nikwambie kitu. Unanichukulia poa au sio? Eh? Sina kuuliza wewe. Eh?
Hamna Chamoyo, mimi nimechota tu mchanga nisugue masufuria, lakini sina nia mbaya.
Eh? Eh? Ule kule mchanga. Na pale je, ule si mchanga ule? Unielewe ujue. Sikiliza, ona nichukuliaje?
Kachamoyo, mimi sijachota mchanga kwa nia mbaya, nimechota kusugulia masufuria. Sijakuchota mchanga wewe, nimechota kusugua sufuria. Sufuria yangu si unaiona hii?
Oye, wewe sikiliza nikwambie kitu. Unajua mimi intelligence au sio? Mimi intelligence.
Mimi sijachota mchanga kwa ajili ya nia mbaya na wewe. Mimi na wewe tuna ugomvi ndugu yangu. Nimechota kwa ajili ya hii sufuria, mimi sio kwa sababu na mashida na wewe.
Wewe sikiliza, wewe mimi usinichukulie poa na usinichukulie baridi, umenielewa? Wao majirani wote unaona hawaendelezi kitu wewe. Sasa kama kuna mjinga mjinga mwenzio yoyote yule, umenielewa? Kama kuna mjinga ambaye amekutuma wewe, amekwambia uje kuchota nyayo yangu, mwambie amekosea namba.
Hapana, hapana.
Eh? Nitakukata.
Hapana Chamoyo, mimi nimechukua kwa ajili ya masufuria tu, sina nia nyingine. Nimechukua kwa ajili ya masufuria, utanionea.
Singekuonea huruma. Alafu wewe, kama kuna mjinga mwenzio yoyote amekutuma, mwambie amekosea, amekosea. Ili hapa ili gari la mkaa, tripu shamba, tripu gereji. Wenyewe wanaelewa vizuri, umenielewa vizuri. Mimi ndo nakuelezea hivyo, waambie. Tajua tu, afu tutaona, tutaona.
Twende.
Hivi unaweza ukaniambia ulikuwa nini kimekufanya umezubaa unageuka mwili wako mzima kote unaangalia kitu gani Bashabani?
Mama Shabani, mimi nimemwangalia yule jirani yetu venye kakunyali na mimi nikamwangalia macho yangu yamemfuata paka huko.
Afu Bashabani unapenda kunikorofisha unajua wewe. Wewe kwani upendaji siku ishe kwa amani wewe?
Mama Shabani wewe shari. Wewe sema tu Mama Shabani unapenda ugomvi, sasa hivi hapo unaanzisha ugomvi barabarani. Tuondoke.
Sasa kipi pale kinakufanya unashangaa kwa mfano? Ana kitu gani yani? Ana kipi cha ziada? Yule ana tofauti gani na mwanamke wako yule Sharoni kule? Eh?
Hivi Mama Shabani una akili wewe? Unamfananisha Sharon na yule mwanamke?
Sasa ana tofauti gani?
Sharon ana shape, anafanya mazoezi, anaenda gym.
Ana shepu gani? Ana shepu gani Sharoni? Eh? Ana shepu kunizidi mimi, ana shepu. Wewe Bashabani, kwa shepu ipi?
Kwani uioni ile shape?
Afu unajua unanijibu jibu hivyo, unajua usinijibu Bashabani hivyo.
Oya Mama Shabani, hapa tuko barabarani, tafadhali sihitaji ugomvi na wewe.
Unajua? Ah. Kwa hiyo wakati unafanya ujinga wako unaangalia ulikuwa unaishi wapi? Msituni au chumbani hapa?
Hem, twende nyumbani.
Nyumbani wapi? Hakuna kwenda nyumbani, katafute pa kulala. Sawa? Hakuna kulala, kutoka zako hapo muangalie.
Sawa.
Alafu
Nini?
yaani kabisa unaondoka kweli. Wewe unaenda wapi sasa? Unaenda wapi Bashabani?
Wewe umesema nisilale nyumbani?
Kwa hiyo unaenda kumfuata huyo mwanamke wako.
Naenda kwa Sharon.
Bakari, Bakari.
Alafu wewe koma, mimi sio Bakari, mimi Beka.
Toka hapa, una ubeka gani wewe? Yaani kujaribiwa kidogo, tuondoke huko. Unapenda mambo yani tuondoke.
Mbona sasa una maamuzi? Unapoamua jambo fanya.
Unapenda tu ukorofi siku zote tu.
Mimi na wewe nani mkorofi?
Wow, wow.
Swaiba wangu,
Sio swaiba wako, mpenzi wako.
ndio hujakosea. Swaiba za siku sijakuona siku nyingi.
Salama. Mimi nimepita huko nyuma huko barazani nakuta mlango umefungwa. Sasa ndo nini? Ndo nini sasa?
Umepita njia huku mafuriko yamejaa moto.
Sio mafuriko, mlango wa barazani wamefunga.
Sikusikii vizuri za siku nyingi.
Fresh mwanangu.
Ulikuwa wapi? Nimekukumbuka mwenzako, sijakuona siku nyingi.
Ah. Sijakwambia mwanangu, mimi nilidakwa. Umeelewa bwana? Kumbe ule sister mwanangu Hadija Moto kaniletea vile vitu nini nikauze nini, nimefika kule kumbe ule MTV mwanangu una sense. Yaani ile masatellite wameunganisha da Kibati Sege Dance.
Wewe kumbe ulioa mke wako atakuwa anajua sana kutunza. Umenawiri ngozi Swaiba.
Sio kuna wili ngozi mtoto mzuri, mimi nilikuwa Sege Dance, nilikuwa nacheza huko, wamenipiga kule simona, wamenitia hadi upala. Wakawa wanataka kunipelekea huko, nikamwambia sitaki. Kija huko nasuia, kija huko naambia sitaki, sio kweli.
We
Nimebisha, we sio mchezo. Kumbe kule kuna wauni kuliko mimi yani.
mambo ya adibudi haya.
Aya, honeymoon wapi mtoto mzuri? Nakwambia nilikuwa jela, nimefungwa pingu Segerea hivi na wazee yani.
Sasa hivi nimekusikia, pole basi.
Umeelewa? Asante sana. Yaani bado kidogo yani. We nimebisha wewe, we nimebisha wewe mimi bogobogo wewe. Ala nimebisha na nao wewe.
Sasa mambo mengine.
Si ndio umeona wameninyoa ndevu nini, wamenitoa kila kitu si umeona?
Maskini ya Mungu.
Yaani wewe ni eti wananiweka mimi ustaarabu. Ah, jela sio poa mwanangu, kuna wauni kinoma yani, afu wameshachanganyikiwa hapo kule ndichi yani ninavyokuambia.
Maskini ya Mungu, pole, walikudaba.
Asante bwana. Sio kunidaba. Sio kunidaba, walinikamata hivi pingu. Titi na kipondo kipondo ndani.
Pole sana, ndo maana nilikuwa sikuoni, kumbe ulikamatwa na polisi.
Asante. Ewa, wazee mwanangu, kumbe kule mwanangu kuna wauni bwana. Vipi sa mtoto mzuri nakuaje yani?
Hakuna tatizo.
Hakuna shida eh?
Nini?
Uchumba wetu unaendelea kama kawaida.
Hilo limeisha, halina tatizo, kila kitu kiko sawa.
Limeisha. Twenzetu ndani. Twende ndani. Nasemaje?
Hatunaenda.
Twende ndani tukaongelee hivi vitu ndani kwako huko geto kwako. Mtoto mzuri.
Unataka kuingia chumbani kwangu?
Geto kwako tukazungumze kwa urefu.
Yaani twende magetoni? Awe sio kweli, naijua awe mimi namuogopa baba yako mkorofi na wale dada zako ana midomo.
Mtoto. Nini bwana usifanye hivyo bwana. Sasa wale wana midomo ya nini na kuhusu nini? Ili penzi letu, penzi letu, penzi la muuni aliingiliwi kati. Si unajua mtoto mzuri mimi nishakupenda, nishakolea, nishaelewa.
Sasa baadaye
Baadaye nini bwana unanifanyia hivyo bwana, twende tukaongelee ndani.
nini? Awe usifanye hivyo, watu wanajuaga mimi mlokole.
Hamna ulokole kwenye mapenzi yani ngai ngai tu.
Kumbe ulikuwa unajaribu, mimi mwenyewe nilikuwa nakujaribu twende. Hadi kwa daktari. Usichanganye, mnipishe bwana. Una mambo mengi.
Sikiliza, basi tuondoke tukaje. Sasa mbona unakuwa hivyo nawe, mbona unakuwa hivyo? Mimi nimerudi jela rafiki yangu unanifanyia mambo hayo rafiki yangu, ni mjinga mimi.
Tuondoke bwana, labda kwenda. Sasa wewe baki hapo hapo.
Tuanze tukayamalize tu, mbona unafanya mambo hayo pasi mshikaji wangu?
Mwenye nyumba kikukuta utacheza achibedegule wa shauri yako. Usinifate.
Sikiliza. Sasa nisikilize pasi, sikiliza bwana.
Usije.
Pasi, sikiliza.